Good people manze, humbled manze, we appreciate you na appreciate sana kwa the support you've been giving us. Last time manze, mliona ile vitu tuliwapostia hapo hivyo na najua mlibambika sana. Thank you for the comments. Thank you for the way mmekuwa mkishare manze hii show yetu ya Unpredictable. Tuna appreciate sana. And on behalf of crew yetu yote manze, I don't work alone. Tuko na producer, tuko na director, tuko na kikosi makeup artist. Asanteni sana kwa everyone amekuwa akitu support in one way or the other. And manze pia wasonyona na show yetu from America, thank you so much guys. Big up to yourself, Sams, Julius, asante kwa kumetusupport na kushare content yetu. Now, let's get to business. I'm your host, Johnarto, the sweet boy. Leo niko na amazing guest mwenye nataka kukaa manze tu introduce kwa issue yetu ya leo. Na huyu ni different sana cause tumekuwa tukifanya show na design fulani, sasa tunakwambia hiyo show ni unpredictable. So guest mwenye naita hapa hivi ni msee mwenye tumepitia vitu mob sana na yeye na tunamjua sana kwa social media, ni DJ manzee, ni multi ni hype general, manzee ni msee mbaya. So give it up for the one and only DJ Ness.
Eh, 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 eh.
Ona.
Eh, ngoja kwanza.
Ngoja kidogo.
Eh, tabidi tumesanitize.
Sanitize, sanitize. DJ Ness.
Mhm.
Hey, my brother.
Mazee nipeleke na rada, nipeleke na rada.
My brother. So guys, hapa hivi tuko na DJ Ness na manzee itakuwa ni mbaya.
Mhm.
Ay, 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 ay.
Noma.
So guys, itakuwa ni story time. So nawapatia story ya venye manzee tumejuana na Dickens na venye manzee tumeenda. So before that, Ness, mwenye amekuona for the first time, ji introduce manzee.
Mi naitwa Dickens Ibrahim ama unaweza nijua kama DJ Ness. Mi ni DJ, mi ni hype man na vitu vingine mingi.
Na ni half caste ya Mjaka na Mkikuyu na najua salimiana na Kijaka.
Beruru amoso ute.
Salimia watu wa kule nyumbani.
Muriega, muriega andũ a nyũmba. Eh.
So manze, so guys, what is happening today? Nataka niwapatie tu story na DJ Ness. Ness, tulipatana na wewe 2012 na tumekuwa mabeste for a long time, yani we are close friends.
Mhm. Sana sana sana.
I know much about you, familia yako, familia yangu, tunajuana sana. So wacha tuwapatie na venye kalenda. So tulianza kama madansa. But hiyo story ya madansa sasa tawapatia. So hapa hivi ni vile tulianza life. So majamaa, life ijakuwa simple kwetu. Kila msanii ajua anasemanga life ni ngumu kwake, but yetu tunawapatia ni ngumu kiaje.
Bana.
So Ness, mi after nimekuja Nairobi, nilihostia gona anko yangu anaitwa Peter pale hivyo, Peter Karanja kwanza Mwethika, nikakaa Thika, nikatoka Thika nikakuja Nairobi, nikahostiwa na Steven Karanja my uncle pia, nikaishi kwake, nikaona maisha ni ngumu, wacha tu nirudi Murang'a roho safi. Mimi nikapigia Dickens. Niaje bro, niko na idea. Wacha tuishi na wewe, tuliadvise na Sams. Ishini pamoja manzee, juu wewe unafanya DJ na wewe ni MC.
Ndio mgrow pamoja.
Mkienda kwa gig, mtakuwa mnapiga shughuli pamoja, mnalipa rent.
Aha. Aha. Eh.
So mimi na Dickens tukaambiana ni aje bro, tutafute nyumba ya thao 7.
Sasa si hao tu, hao ya agent.
Hao ya agent.
Maze.
Thao 7 two bedroom, kila msee anakaa nyumba yake. So tukaenda tukafanya reke, tukaona nyumba yenye tutaishi na Dickens, tukasema hii tunailipa. After one month tukaona thao 7 hatuwezi afford.
Maze. Ni noma.
Hatuwezi lipa. So tukaambia Dickens tukue wa humble. Nikauliza Dickens, wewe uko na nini? Akaniambia mi bro, niko na mattress, Naira bag na ulikuwa na nini lingine ulikuwa nayo kwenye?
Mhm. Naira bag na leso ya Masai.
Ulitoka na nini? I guess ulikuwa na mwiko.
Nikuja na gas.
Gas lakini ilikuwa empty.
Mwiko tulibai baadaye, mwiko tulibai baadaye.
Na but ilikuwa empty.
Aha.
So mimi nikamwambia mimi niko na nguo zangu na niko na ile meko ile ya juu ya gas.
Ile kuka eh.
Ile kuka ya juu.
Mhm.
So tulikuwa na Dickens tukaamua tuanze tutafuta sasa nyumba. So au sisi tumeanza kutafuta hao ya ina range ya thao 5, nini nini thao 5, tunaambia hii ni thao 6, hapana. Hii nayo ni how much? Ni thao 4. So tulienda place tukapatana na landlord. Akatuambia hii nyumba ni thao 3. Ai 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 ai, buda still nice.
Maze.
But sasa ujue sisi tukitafuta hao tuko na kila kitu tumebeba. Unanipata? So Dickens ile mattress yake amerusha kwa paper bag ya yellow, hazikuwa zimebaniwa. So mattress ilikuwa inakaa kitabu ya A4. Alikuwa ameikunja vizuri design.
Kwa nakunja tu hivyo, hata iko na bed sheet bado unaiweka.
Na ile cover yako ya Masai amezirusha hapo hivyo ndani.
Maze. No.
So tuko na DJ Ness manze, tukaambia landlord ni aje, ithuĩ rĩ tuko na thao 3 na tunataka tuingie hii hao yako. Akatuambia hey, thao 3 but lazima mpeane deposit ya thao 3. Ilikuwa ni ngori kupata hiyo deposit.
So tulilipa deposit nusu na rent ya first month. Tukaingia keja. Maze.
Kwanza before tuingie kwa keja akatuambia aje, hii nyumba Mtaacha tu, mtaenda mkuje jioni na vitu zenyu, alafu ndio niwaoshe, alafu niwapatie kufuli.
Swali ni vitu gani? Vitu gani?
Tulikuwa
Unajua watu wana expect tunakuja na lori na pickup, tunatoa na wasee.
Mpaka alikuwa ametuambia gate mtafunguliwa.
Mazee.
Mtafunguliwa. Tukamwambia si manze ni sawa, si fanya hivi. Usituoshe, wacha tujioshe nyumba.
Tutajioshea nyumba.
So tukua Dickens tukaenda tukatengeneza kakate ina hapo hivyo, tukaweka mattress yetu hapo hivyo.
Itandaza hapo ni kama mkeka ya Muislamu anataka ku
Kusujudu. Sawa sisi tukaanza life tukaweka vitu zetu huko hivyo ndani. So now the funny thing ni ati hatukuwa mpaka na pesa ya food.
bana.
Tulipatia landlord pesa yote. So tulikuwa tunajichekela sisi wenyewe tu juzi tukikumbuka tu your life. Unapata maneiba kwa dirisha zao.
Bana, ziko na tu vitu tuzuri hapo hivyo, venye unapita hivi unaona kavim, tu air freshener hivi, aerial, yani tu vitu tupoa.
Kahapi, Oerio,
Lakini unafika kwa yenu unapata unaona ile tishu ikiisha, kale kastafu baki hapo ndani.
na Menengai na pliers.
Na kipande. Na kuingia kwa hao, huwezi fungua timu mlango tu kila msee aone kwako kijani.
Au.
Hatukuwa na curtain. Ulikuwa unaingia kidesign kama ninja, kama paka venye paka hiyo slide hivi, kama slide kwa DM.
So now the funny thing ni ati tulikuwa tumechega rule na Dickens.
Unaingia hivyo.
Ni aje? Hakuna kuleta dem kwa hao. Hii ilikuwa sana rule yetu.
Huwezi.
Na kama unaleta dem, ukuje na dem, na mimi nileta dem, akuwe hapo na either maybe dem yako kama yako na mimi niko hapo, hakuna kutoka.
Na mimi niko hapo.
So mimi nikaendaga hivyo nikatakisha na wakora. So nilikuwa nimeenda tu round zangu kupeleka msupa hivyo out nini nini. So nikatakisha na wakora huko hivyo place inaitwa Monkey Bay. So hao sisi, so mi Dickens akaanza kunihio area. So Dickens nakumbuka after nilipigwa na wakora, macho yangu ilifungana, sikuwa naweza kuona.
Ilikuwa imefura, alikuwa anakaa kama katoto.
So nimenyang'anya simu nini nini. So baba yangu alinipatia katururu kasimu kale ka button. So design uamini ilikuwa ni serious. Juu nilivunjika mpaka mapua, ungenipigia simu singejua nani anipigia. So lazima ungenipigia nifungue macho hivi nione ni nani, juu nikiachia jifunga ama nione Dickens nani anipigia simu. Ilikuwa ni serious hiyo design. So after 8 days Dickens akaniambia ni aje, kuna dem manze bro nimeishi kukatia. Huyu naye lazima unipatie chance.
Bana. Na anakam kijani. Sasa jamaa hajapona bado.
Huyu lazima unipatie chance. Nikamwambia na wewe manze ujue lazima unipatie fare. Juu sasa nikawa kwa watu hivyo, lazima unipe fare. So akanipatia fare nikaenda bapu. But dem alimess.
Vibaya sana. Vibaya. Huyo dem mazee. Na si mara moja, iliniuma. Huyo dem nilinunua mchele nusu, nikanunua minji na mawaru na nikabai soda lita 2. Dem nampigia kuji, nampigia kuji. Ikabidi nimepika hiyo food, nikaikula yote nikakunywa hiyo soda kama mzinga. Karibu nilewe.
So
Nilikula nikalala.
naweza kuja. Sasa hapa hivi ndo kuna story. So mimi kuna kadem fulani mimi nimeona Dickens alikuwa ameenda event. So nikajua Nessa yuko na manze nimemiss kukaa na dem kejani peke yangu, wacha nimuinvite. So huyu dem ako itembea. Alafu anajua juu at least hiyo time nilikuwa na kajina kidogo, JOHNARTO, nilikuwa napiga tu my event Murang'a nini nini.
MC Jonato.
So mimi nikaambia dem yaje, sikam kejani, akaniambia ni sawa. So dem alikuwa na expect kama apate ki coach, apate kimbulu hapo hivyo, ki screen hapo hivyo, ki maviatu hapo hivyo noma noma.
Kiscreen, maviatu.
Dem mpaka alikuwa na ringa akitembea na mimi kwa road amekaa mtu hivyo.
Maze.
So mimi nikakuja nikafungua mlango, kakufuli kwa atashana hivi. Nikaa ile sharpener.
Hadi nilikuwa naona aibu kufungua hiyo mlango.
So sasa nikafungua mlango. So dem anatoka, nikamwambia ingia tu nazo, akajua huku hivi hata kuna carpet, so yani ataka tu viatu hapo kwa nyumba. Dem aliingia akafanya
Do you see anything to smile?
Buda msee alikuwa analala ni kama unasujudu.
Unaingia na magoti.
So Dickens alijua kuna dem alikuwa alisikia kuna perfume ilikuwa huko hivyo. So dem mpaka alikuwa aniongelesha nikajua huyu dem ni gote. Nikaachana naye. So siku fulani tukaambia Dickens, aje Dickens tuko na dem na mimi niko na dem, tu invite siku moja tuwapikie lunch. So madem akakaa manze Dickens akakaa, mimi nikakujanga na msupa.
Hiyo time kwanza hatukuwa na do. So mimi ndio nilikuwa na soo moja. Tukasema na huyu msee, wacha tuingie Magunas tubai soda, tukuje tupige drinks hapa hivi, alafu story iishe.
So si first tulibaingi matunda tukaingia nazo kwa nyumba tukakumbuka tuende drink. So tukaacha madem wawili kwa hao. Dickens tukaambia naje tufanye hivi, madem juu nyumba yetu inakaa wanaweza wakatusengenya.
Wanatusengenya hawa mademu.
Tuache simu yako ikirecord tusikie kenye watasema.
Tukaseti tu vizuri simu, pa record, tukaacha hapo hivyo. Lakini bahati mbaya hatukuisikia.
Ay, ay, ay. Juu waliikalia man.
Maze walikalia, walifunika na blanketi so.
So tukatoka hapo hivyo. So story iko hapa hivi. Landlord alijam na sisi juu tulipi rent. Tulikaa miezi 4 tulikuwa tunalipa rent.
Mbaya sana.
Au sisi landlord akasema juu mimi nilikuwa namdanganya.
So sikuwa nakuja kulipa nini nini. Dickens akafungiwa maji. Ehe.
Bana, nilikaa siku 2 sijaoga. So siku moja nikaamka nikasikia Dishon neighbor yangu hapo hivyo anaoga. Nasikia tu maji inamwagika.
Ukaamuka mbio.
Nikaamka na kierere kufungua shower haitoki. Sasa ile pliers ilikuwa pale kwa choo ndio ikapata kazi. Nikaenda nikafungua mita. Maji haikuji. Kumbe landlord alishafunga maji. Ilikuwa tu njia ya kutufukuza maji.
Bana. So mi landlord alikuwa ananipigia ananiambia, "Wewe ukikuja Murang'a wewe niambie." Juu hakuna venye angefungia Dickens nyumba, juu landlord ni kama wa familia yetu. So alikuwa ananijua mimi sana. So tukakaa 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 tukakaa, nikaenda Murang'a na sikumwambia. Wewe. Akaambiwa niko kwa sababu akajua akikuja saa 3 tutakuwa juu tulikuwa tokaga mapema na tunaingia late, akuja saa 5.
Ehe.
So tulikuwa Dickens tumepika sembe nini nini.
Tumetoa shati.
Tukasikia mlango kong kong kong. Nani anakuja? Landlord.
Landlord.
So mimi nikasikia hiyo mbishe, wewe ni landlord, nikaingia bafu. So nimekaa hapo hivyo kwa choo, nimekaa kwa choo.
Kajificha.
Akaingia, nyinyi nimekuja, tokeni. Toka, nimesikia johnarto ako huku hivi, hata usitoe vitu hivyo hivyo.
Hata msitoe vitu.
Akamwambia johnarto ako Nairobi, mwenye amekwambia amekudanganya. Akaniambia lakini nyinyi mnakosea sana, lazima muhame. Dickens akaenda kuongea vibaya, akakumbuka niko choo, akamwambia pole sana juu ilikuwa ni Tuesday,
Tutakulipa Friday.
Friday tutakutafuta.
Na usitutafute, tutakutafuta.
Tukachana Dickens tukiomba. Tukaambia na manze bro, tutafanyaje? So Tuesday ikapita, Wednesday ikapita, tukakosa rent.
Thursday.
Tukaambia Dickens, niaje bro, sasa hapa hivi ni kuhama, ni kuhama.
Noma. Niguthie riu.
Ni reu. But sasa lazima tungehama na ujanja ndio ma landlord asiambiwe na ma tenant ati tumehama.
Maneiba.
So tulikuwa tunahama na design yani kama tunaendea supper. Sasa hivi vitu ni kidogo. So tukachukua kamata tukakunja vizuri kaa exercise book kwa karatasi. So tulikuwa tunatoka nako, hey bro, tukule nini supper? Nikaa tumeenda shop tunarudi, hey, tumesahau kitunguu. Nera bag inaenda.
Tunarudi tunabeba kitu ingine.
So tukachukua vitu zetu, kila msee akarudi kwao, mimi nikarudi kwetu, but finally tulimanage kutoka kwa life.
Nduthi mbili.
So saizi manze au sisi hapa hivi na DJ Ness, saizi ni DJ mkubwa sana kwa industry saizi.
Maze.
Na utasikia story yao na pia Fiesta Girl venye wame nini. Najua unajiuliza, ai, how comes johnarto anajuana na DJ Ness for that long na Cess the Fiesta Girl anajuana na DJ Ness for that long? Kwa ni Cess na johnarto walijuana lini? Ai, itakuwa ni matata. So tunaingia kwa segment muenda sana.
Noma.
Des saizi wase unaweza kuambia junior na kufollow.
Mi naweza ambia wase wasiwahi give up. Usiwahi give up. Na ufollow passion yako, follow dream yako na zitajipa. Na uput God first.
Social media.
Social media at DJ Ness 254, that's DEEJAY_NESS254.
Na wewe ni gospel DJ.
Gospel DJ.
Yeza.
Mix zangu mnazipata tu huko hivyo. Kila mahali DJ Ness 254.
Yeza. So wazi manze, wacha tuingie kwa segment hii matata sana ya Dance with Cess. I hope you gonna enjoy. Thank you guys. Ra! Sawa.
Hey, hey, hey! Karibuni sana watu wangu manze. Hii ni Dance with Cess. I am your host Cess, the Fiesta Girl. Hey, and I'm with me, I'm DJ Ness.
Ness, ni aje Cess?
Hey, ni aje ni aje?
Mimi niko fiti.
Uko fiti?
Ehe, naona umegrow.
Nimegrow. Unajua mimi nimeishi kukua hivi, ka petite.
Uko fiti? Ehe.
Yes, mimi niko poa. Unajua kuna wase wa juu ya T, DJ Ness ndo alinifunzanga dance. Nilimjuanga hizi enzi za
Hapa.
hizi dance za kina Willy Paul, Migingo.
Migingo hapa.
Hebu acha pia hiyo story.
Mazee. So Cess mazee, kuna time yenye tulikuwa tuna dance huko hivyo na akina TLK. Cess bado alikuwa shule. Ndutumi. So sasa amekaa mchacha naona wasee majamaa tu zina dance huko hivyo, anakaa kutungaria na maridim hapo hivyo.
Hadi Conscience.
Easy. Ati Conscious Vybz Kartel. Kumbe ajui si ndio walimu.
Baba lao, eh?
Mazee jo.
Manze, hapo hivyo nilikuwa najifanya mimi ndo kusema. Unajua ikikam ni high school, enta nilikuwa najitambua sana. So mimi ungenisikizia story na dance, hauwezi.
So hata venye ulimaliza shule ukasema tu join, si ndio?
Ni wa join ile tu roho safi.
Ukajoin, akajoin TLK. So nakumbuka time fulani tulienda Vika. Ilikuwa event inaitwa Put a Smile.
Put a Smile.
Jo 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 jo.
Ilikuwanga ya charity. So hapo ndo nilipatanga performance ya kwanza na TLK.
Kwanza ile noma sana. Mi hadi as in, mi niko proud sana tu kuona venye sasa amegrow kama dancer. Saizi mahali huko Ikombe, mazee jo, mi niko proud sana.
I'm humbled.
Endelea tu hivyo hivyo, endelea tu hivyo hivyo.
All thanks to you.
Ade teacher. Ding.
So hebu niambie aje, juu ulikam ukakuwa DJ, ulitransit mbona ukakuwa Ukaacha kukuwa dancer?
Mimi naweza sema zote ni entertainment. Unajua saa venye tulianza kama madansa tulikuwa tunahitaji mix. Tulikuwa lazima utengeneze mix ndio mdance routine. So nilikuwa natengeneza ma mix kwa hizo harakati za kutengeneza ma moves. So passion ikakam tu ikagrow, alafu unajua pia tu hatu dance milele.
Hatuwezi dance milele.
Pia kaumri kana kam vingine.
Na nakumbuka pia kuna day nilifunguanga School of Dance.
School of Dance mazee.
Wewe ndio ulinipelekanga interview nikachukuliwa na boys wa nguvu alikuwa anaitwa Chuma.
Mazee. Ses mazee alikuwa amejitolea akafungua School of Dance. Mazee alikuwa anafunza wasee, alafu tizi daily kila siku anatoka mazee na kabag, ulikuwa na katopa fulani kengine hapo kare.
Manze.
Bana,
Ndo maana manze, ndo maana nilikuwa narauka ngware niende ni prako dance.
kila siku.
Na hapo hivyo ndo nasema all thanks to Ness manze, anaona penye nimefika, nimefika Ikombe manze, nimekuwa dancer mnoma all because of him. So DJ Ness, unaweza sema in future unaweza taka kuwork na Ses tena?
Vibaya sana. Mimi naweza taka mazee Ses, Ness.
Why not? So hebu tuambie by the way, mbona ulichagua DJ jina Ness?
Oh, DJ Ness. Hiyo ni story ndefu.
Juu unaitwa Dickens Ness, tunaona venye
Hiyo iko na mchezo fulani. So hii ni story too short. Sams alikuwa ni pasi wetu. So kitambo nilikuwa na ka hairstyle fulani, nilikuwa nimenyoa huku, nimeacha nywele hapa.
Ka pineapple.
So ilikuwa inakaa pineapple. So venye nami unaona venye crown ya mananasi inakaa. So Sams alikuwa ananiita Ness mananasi. Nilikuwa nimeanza kuitwa DJ Nanasi.
Oh.
Alafu kita by the time inaanza kuwa na swaga na ita Nas, Nas. So akasema sijiite Ness. Sasa hivyo ndivyo.
Oh, nas nas as in mananas nas.
Sasa ndio maana hii nywele imegrow sasa hii mananasi ni kubwa, sasa hii ni Ness.
Ness Ness.
Ni Ness Ness.
Hapo sawa, hapo sawa. Tunashukuru sana manzee. Keep on watching this video till the end kwa sababu DJ Ness nimekwambia ni art teacher, my teacher when it comes to dance. Atakuwa anatuonyesha moves kadhaa kadhaa kwa hii segment manzee. Keep it tuned kwa sababu we are bringing this down.
I hope unakumbuka zile moves tulilearn tukiwa bado tuna nini tuna dance. Si ndio?
Tutawaonyesha.
Bas, noma sana.
Right, left, gang! Circle up, circle up, circle up! Soldiers! Right, left, right, left, right, left, right. Everybody right, left, right, left, right, left, right. Mikono juu, mikono juu ya hewa, mikono juu, juu, mikono juu ya hewa, mikono juu, mikono juu ya hewa, mikono juu, juu, mikono juu ya hewa. Scooby! Buda Mendala kula genje kobo mado bojo desi yadana for shizo. Ah! Kenya! Kenya! What? Summer bounce! A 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 summer bounce! Scooby-Doo, hey! A Scooby-Doo, hey! A Scooby-Doo, hey! A Scooby-Doo, hey! Scooby-Doo, hey! A Scooby-Doo, hey! Scooby-Doo, hey! Scooby-Doo, hey! Dancers a kill 'em with the moves. Dancers a kill 'em with the moves. Hype man a kill 'em with the moves. Hype man a kill 'em with the moves. Yeah. Level. I want to teach you a new dance. It's called Changli. Ah! Ah! Changli! Chingli! Changli! Chingli! Changli! Chingli! Changli! Chingli! Right, left, Changli! Lee! Chingli! Alinga langa linga langa linga langa long. Alungu lungu langa langa linga langa la. Alinga langa lungu lungu langa langa la. Alinga langa longo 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 langa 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 longo longo langa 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 langa.
We, we, we. Papam, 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 pam. Wa, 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 wa. Hey, DJ Ness. Noma sana, Ses the Fiesta Girl.
Hapo sawa.
Una feel aje manze? Mimi niko sawa, niko fresh, niko poa, nimejibamba. I believe manze ukiwa home pia umeona manze venye ma moves zimekuwa zikigo down hapa hivi. Kwa hiyo nikwambia manze, hawa wawili wakapatana manze ni madness. So manze, I'm humbled manze kwa venye mmekuwa mkishikana sisi manze. This is Unpredictable with Johnarto. Manze, I'm Junior, tumewaandalia next time. Manze, itakuwa ni show big sana. So manze, kama huja subscribe manze, enda pale hivyo chini hapa hivi tu chini hapa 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 chini. Subscribe to our YouTube channel manze, hit that bell manze. Na tukipost every video utakuwa unaiona. Kindly manze, we beg Comment and share ndo manze huko una support tu talent yetu. Hatutakwambia utume M-Pesa cause manze tunajua tutakuwa tunakufinyilia, but kama unataka kutuma it's okay. Who are we to aeroplane? Hiyo tu tulege. So asanteni sana manze. So manze, I've been your host JOHNARTO, the sweet boy. Till next time, we love you. In the meantime, Mr. DJ, play that tune one more time. Play that tune one more time because we are about to kill it. Hapo.
Jangly, jingly, right, left, jingly, jangly, jingly, front, back, jangly, jingly. Alinga-langa-linga-langa-linga-langa-long. Alungu-lungu-langa-langa-linga-langa-la. Alinga-langa-lungu-lungu-langa-langa-la. Alinga-langa-longo-longo-longo-langa-langa-langa-longo-langa-langa-langa-langa. Under the sound of my voice, clap once, two times. Under the sound of my voice, clap thrice. Two times.
Hapo.
Under the sound of my voice, clap once. Under the sound of my voice.
Dance enough.